Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu ambazo makusudio yake ni kupeana maarifa kuhusu dini yetu ya Uislamu. Katika video hii insha Allahu taala tutakwenda kuangazia kwa ufupi jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea kuhusu ndoto. Lakini pia ndani ya video hii tutakwenda kuweka tahadhari kwa ndugu zetu watazamaji wa video zetu kutokana na matapeli, makuhani, wapiga ramli wanaodai kuwa eti wana ujuzi wa kuzitafsiri ndoto. Kwa kawaida mtu anapoota ndoto mbaya hususan hujawa na hofu na kupata na huzuni. Hivyo sasa hupelekea hali hiyo kutaka kujua maana na tafsiri ya kile alichokiota. Na watu wengi, asilimia kubwa wanaowatafsiria ndoto zao ni makuhani na wapiga ramli, warongo wanaodai elimu wasiokuwa nayo. Lau kama wangeli wafata mashekhe wenye ikhlas, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi wangepata tafsiri za ndoto zao, kwa maana ya kwamba wangelipata maelezo sahihi nini cha kufanya kuhusu ndoto hizo wanazoziota. Na katika zama zetu hizi za mwisho, asilimia kubwa ya ndoto ambazo tunaziota zimebebwa na urongo. Hivyo hata tafsiri ya zile ndoto ambazo zinatafsiriwa, asilimia kubwa huleta tafsiri za uongo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha iqtaraba zaman lam takad ru'ya almuslimi takdhib wa asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, zikikaribia zama za Kiyama, basi ndoto za Waislamu zitakuwa karibu zaidi na uongo, hazitaacha kuwa zimebeba uongo. Na asdaqukum ru'ya, yule mkweli zaidi kwenu nyinyi wa ndoto, asdaqukum haditha, ni yule ambaye atakuwa ni mkweli zaidi wa mazungumzo kwenu nyinyi. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza anatuhabarisha ya kwamba ndoto nyingi tutakazoziota sisi Waislamu zinakuwa ni ndoto ambazo zimebebwa na urongo. Lakini hapo hapo pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sasa, ili ndoto zetu ziwe ni zina ukweli zaidi, basi tunatakiwa tuwe wa kweli zaidi wa mazungumzo yetu. Tusiwe tunapenda kusema uongo, tusiwe ni mahodari wa kudanganya. Hapo hata ndoto zetu tutakazoziota basi zitakuwa zimebebwa na asilimia kubwa ya ukweli. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kutufundisha ya kwamba ndoto zimegawanyika. Anasema waruya thalatha, na ndoto zipo za aina tatu. Ndoto ya mwanzo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faruyatu saliha bushra min Allah, ndoto njema. Ndoto hii inakuwa ni bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile waruya tahsin min ash-shaytan, na ndoto yoyote ambayo imebeba huzuni kumhuzunisha Muislamu, imebeba hofu kumhofisha Muislamu, ndoto hii inakuwa inatokana na shaitan alaihi laana. Lakini pia ndoto ya tatu Bwana Mtume anasema wa ru'ya mimma yuhadithu almar'u nafsuhu, na ndoto ambayo inatokana na mtu kuizungumzisha nafsi yake. Yaani manake ni ndoto ambayo inatokana na mawazo ya mtu mwenyewe, jambo analiwaza sana, kwa akilala linapita lile jambo katika ndoto. Hizo ni ndoto za aina kuu tatu. Ndoto ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu na inakuwa ni ndoto yenye kufurahisha. Ndoto ambayo inatokana na shaitan, ambayo hii inakuwa ni ndoto ya kuhuzunisha na kutia hofu, ya kuogopesha, na ndoto inatokana na mawazo yetu wenyewe kutokana na yale mambo ambayo tumeatia sana katika moyo. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kuhusu ndoto hizi. Je, tukiziota tufanye nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fa idha raa ahadukum shay'an yakrahu, atakapoona mmoja wenu, atakapoota mmoja wenu jambo lenye kumchukiza, jambo lenye kumhuzunisha, jambo lenye kumhofisha, fal yamfuth hina yastayqidhu thalatha marrat, basi atakapoamka atemeteme vijimatemate upande wake wa kushoto. Wengine wanasema kwa sababu hadithi zimekuja tatu, riwaya tatu tofauti, kuna kutematema vijimate. Wanachuoni wengine wamesema kutokana na ujaji wa riwaya hizi ya kwamba aashirie kama anatematema vijimate upande wa kushoto. Hapo Bwana Mtume anasema wal yata'awadh min sharriha fa innaha la tadhurruhu, kisha aombe kwa Mwenyezi Mungu kinga ya shari ya ndoto hiyo, basi ndoto hiyo haitamdhuru. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni zawadi nakupa. Ukiota ndoto mbaya, pale unapoamka tu upande wako wa kushoto fanya kama unatematema mate, kisha umuombe Mwenyezi Mungu akukinge na shari ya ndoto hiyo, basi ndoto hiyo haitakuzuru. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala haina haja ya kutaka kujua ndoto hiyo tafsiri yake ni nini. Utadanganywa na makuhani, utadanganywa na wapiga ramli. Wapiga ramli hawa wanapotaka kutafsiri ndoto, ndoto tumesema zipo za aina kuu hizi tatu. Kwa hiyo katika ndoto hizo hata kuuliza wakati unaota jana ulikuwa unawaza jambo gani, ulikuwa katika mawazo gani, je, jambo hili umelitia akilini kiasi gani? Hivyo hawezi kukuuliza, na wala hatoweza kukuambia kwamba ndoto hii inatokana na shetani tu. Hawezi kukuambia hivyo, na moja kwa moja tu atakwambia ndoto hii ni uchawi, una maadui wanakufuatilia, ndoto hii inaashiria umerogwa, au ndoto hii inaashiria utarogwa. Haya ndio maneno yanayopatikana katika tafsiri za ndoto zao. Kwa hiyo utakapoota kuhusu nyoka mathalan, watakwambia huo ni ubaya unakuandama, huo ni uchawi unakuandama. Ukiota unapigana usingizini, watakwambia kuna wabaya unapigana nao. Hizi ndizo tafsiri za makuhani na wapiga ramli. Hakuna tafsiri nyingine wanazokupa pindi unapoota ndoto mbaya. Mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tukiota ndoto zenye kutuhuzunisha, tukiota ndoto zenye kutuhofisha, basi tutemeteme mate upande wa kushoto tunapoamka, kisha tumwombe Mwenyezi Mungu atukinge na shari ya ndoto hiyo, basi ndoto hiyo haitatudhuru. Haya ndio mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuongezea katika riwaya nyingine, anasema fa in raa ahadukum ma yakrahu, atakapoota mmoja wenu lile lenye kumchukiza, lenye kumhuzunisha, lenye kumhofisha, falyaqum, na asimame, falyusalli, kisha aswali. Yaani Bwana Mtume anatufundisha ukiota ndoto mbaya uamke na uswali rakaa mbili za sunna, wala yuhadith biha nnas, na wala ndoto hiyo asije akawahadithia watu, ainyamazie mwenyewe kifuani mwake. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu ndoto. Ndugu yangu, ukienda kwa hawa wapiga ramli hawa makuhani hawa ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ata arrafan au kahina fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 yauma. Bwana Mtume anasema yeyote atakayemwendea mpiga bao, mpiga ramli, au akamwendea kuhani akamuuliza jambo ili apate kujua maana ya jambo hilo, basi Bwana Mtume anasema lam tuqbal lahu salatun 40 yauma, haitokubaliwa kwake yeye swala yoyote, iwe ni ya faradh iwe ni ya sunna, haitakubaliwa kwa muda wa siku 40. Madhara yake sasa, ukiswali swala hiyo haikubaliwi, ukiacha kuswali unapata dhambi. Hasara iliyoje kuwakimbilia makuhani watueleze tafsiri za ndoto. Uongo uliojaa katika chaneli hizi za kijamii ni uongo wa waziwazi kabisa kuhusu kutafsiri utafsiri wa ndoto. Kwa leo tutosheke na mafunzo haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.